Assalamu alaikum. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ndugu zangu, niko hapa kuorodhesha dalili za mtu wa kiruhani. Nipo hapa kuorodhesha dalili kadhaa za mtu wa kiruhani. Lakini kabla sijapata kuorodhesha, nataka niseme kikwazo ama vikwazo au kikwazo kikuu ambacho wanavipitia watu wenye maruhani wakubwa. Hichi ni kikwazo ambacho ni kikwazo hatari sana. Yaani sikia tu, bora uchizi. Hichi nacho ni kikwazo cha mtu kujitambua. Hii ni stage ya mwanzo ya mtu mwenye maruhani, stage ya kujitambua, ambayo kitaalamu tunaita stage ya kutafakari ama kujitafakari. Hii ni stage ngumu kwa sababu huyu mtu mwenye maruhani huanza kujiona kwamba mimi kama ni mtu ambaye nimekuja kwa kusudi fulani, lakini lipi? Au hujiona kwamba mimi ni mtu special katika upande fulani, lakini ye mwenyewe afahamu kama ni upande upi. Huyo mtu mwenye maruhani hujiona kwamba hapana, si bure, mimi ni mtu fulani, kuna mambo lazima niyafanye, lakini anakuwa hayajui mambo hayo. Je, ni yapi haya mambo inabidi ayafanye? Na huwa wakati mara nyingi twasema mwanadamu au huyo mtu mwenye maruhani huwa anajitenga na watu wengi sana. Wakati huu ukifika, huwa akijitenga na watu wengi, na tunaona sasa mwingine hubadilika tabia yake, hataki kushirikiana na watu. Kuna ukweli anakuwa anautafuta, lakini yeye mwenyewe afahamu, je, ni ukweli gani ambao anautafuta. Ndio tunaona hata baadhi ya manabii wa Mwenyezi Mungu akiwemo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume alijitenga katika pango baada ya kuona kwamba mbona kama hali haiko kawaida, mimi kama ni mtu special fulani na haya machafu ambayo yanaendelea katika hii mji wa Maka kama siyapendi, lakini nifanyeje? Akajitenga pangoni. Ndio maana twasema na hakuna mtu alikuwa akimfuatilia kipindi anajitenga. Kila mtu alikuwa anamwacha tu ajitenge, hakuna mtu alimuuliza wala hakuna mtu ambaye alimuona chizi. Lakini mtume kakaa miezi mingi huko pangoni akitafakari. Kitiba wanasema mtume pia alijiweka jiunguni. Alikuwa akitoka kwenda Maka kwa kuchukua masurufu muhimu ya kutumia kwa vitu muhimu tu. Ni sawasawa na mtu ambaye yuko jiunguni, kwa sababu kule pangoni hakuwa akimuingilia mke wake wala hakuwa akisalimiana na watu, alikuwa akitafakari. Twasema pia hiyo ni moja, mtume ni moja ya jungu ambao alijiweka jiunguni, gizani. Siku zote wanasema gizani kunakuwa kuna makelele, na unapokaa gizani muda mrefu ukitoka lazima utatoka na mwanga. Na mwanga, anasema gizani kupo kimya, hakuna makelele, lakini ukitoka na mwanga makelele yatakuwa mengi. Ndio maana hata mtu ukiwa fukara hakuna mtu atakaye kuzungumzia. Mimi Alhabibi au fukara, hakuna mtu ambaye anasema ananijua wala ananipigia kunisalimia wala anajifahari kunijua. Lakini kesho isemekane kama mimi ni bilionea kati ya mabilionea wa Afrika au wa dunia, makelele yatakuwa mengi ya kukutakia wema na watu ambao watasema mimi namfahamu bwana yule, sio kazi bure, mimi namjua. Kwa hiyo pia mtume baada ya kukaa pangoni hakuna mtu alikuwa anashughulika na yeye. Lakini baada ya kuwa katoka, kila mtu alisema huyu vipi, huyu kichaa, huyu vipi bwana muongo, huyu mchawi, mshirikina, huyu mwimba mashairi, kila mtu alisema la kwake. Kwa hiyo stage ngumu sana ya kujifahamu, yani unaanza kujitambua tambua na unaona kabisa kwamba kuna haja ya kuishi katika mapigo ya kidunia ambayo yanayohitajika. Tuanze kuzungumza dalili. Dalili za mtu mwenye maruhani, dalili za kimaana. Dalili ya kwanza, kupenda kujitenga na kuwa peke yako wakati wowote. Utajikuta mtu wa kirohaniati wapenda kujitenga na kuwa peke yako. Hizi ni dalili ambazo zaashiria kwamba una maruhani. Dalili ya pili, kuwa na ndoto zilizo za wazi sana. Unakuwa na ndoto ambazo ziko wazi sana.
Dalili ya tatu, kuwa na kauli ya mamlaka, kuwa na kauli za kimamlaka. Kauli ya nne, kuhisi uwepo wa nguvu fulani mwilini mwako ama sehemu ambapo unapokuwepo. Dalili nyingine, kuwa na hisia kali, kuwa na hisia kali. Dalili nyingine, kuwa na uwezo wa kuona mambo yajayo, unakuwa na uwezo wa kuona, kuhisi ama kutabiri. Dalili nyingine, kupenda sana vitu vya asili, kwa kuwa wapenda vitu vya asili asili. Dalili nyingine, kuwa na uwezo wa kuponya. Dalili nyingine, kuwa na hisia ya kuunganishwa na kila mtu, yaani hauoni haja ya kumkata mtu au kumfanyia muqataa, kumtenga mtu, uona kila mtu anastahili kuwa na wewe. Lakini pia dalili nyingine, kuwa na ufahamu mkubwa kuhusu maisha, unajua nini maana ya maisha. Hivyo mtu akifeli au huyu wa kwanza kuanza kumhukumu. Kiona mtu anapitia mtihani fulani ama shida fulani, unakuwa unajua nini anapitia kwa wakati ule, vipi anajisikia, vipi anahisi, kwa sababu unakuwa na experience kubwa ya maisha. Lakini pia kupenda sana mambo ya sanaa ikiwemo na mziki pia. Lakini pia kuwa na uwezo wa kuwasiliana na viumbe wengine kama majini, wanyama na kuiga vitu vingine kama hivyo. Dalili nyingine ni kuhisi kama una kusudi kubwa maishani mwako. Yaani kila kikao unasema mimi pana kitu lazima nikiweke sawa, aidha jukumu la kuleta ukombozi katika nchi yako ama kuleta ukombozi kwenye familia yako. Lakini dalili nyingine pia kuwa na uwezo wa kujua mambo bila kufundishwa. Dalili nyingine pia kupenda sana kuwasaidia wengine, unakuwa unapenda kujitoa kwa ajili ya wengine. Hii ni tabia ya watu wema sana. Lakini pia dalili nyingine kuwa na uwezo wa kuona nishati. Takuja kufafanua nini maana ya nishati kiroho. Lakini pia kuhisi kama unatoka ulimwengu mwingine. Kuna wakati ambao huhisi kama mbona kama natoka ulimwengu mwingine. Lakini pia kuna muda unahisi kama mazingira haya unayaona kama ulishawahi kuyaona ama kuyapitia kwa siku za nyuma ama ndotoni ama kama ulishawahi kuishi. Lakini pia kuwa na uwezo wa kusoma mawazo ya watu wengine, nini wanafikiria, nini watafanya. Lakini pia kupenda sana kutafakari na kujitafakalisha. Dalili nyingine pia kuwa na uwezo wa kuathiri vitu kwa mawazo. Kuwa na uwezo wa kuathiri vitu kwa mawazo. Yaani unaweza kuwaza kitu ukaathiri mawazo yako yale yakaathiri. Lakini pia kuhisi kama unaishi maisha mengi kwa wakati mmoja. Yaani kuhisi kama unaishi maisha mengi. Uweza ukienda Kigoma unaona kama watu walishii kuwaona, hizi sura si ngeni kwangu. Ukienda Mbeya unaona kama watu unawajua, ukienda Zanzibar unaona kama hawa watu vile nishawahi kuwaona. Lakini pia kuwa na uwezo wa kujua ukweli, kupenda sana kuandika na kusoma, kuwa na uwezo wa kuona roho, kuhisi kama unaishi katika ndoto, kuhisi kama unaishi katika ndoto. Hizi zilikuwa ni dalili za kimaana, lakini tuangalie pia katika dalili za kijamii. Dalili ya kwanza, kukutana na watu wenye maarifa makubwa na wenye nafasi kubwa katika jamii na ulimwengu wa kiroho. Unakuwa unakutana nao na kuweka karibu. Mpaka ukijiangalia, mimi mbona sina hela, sina muonekano, mbona watu wananiweka karibu mimi na nini? Lakini pia kuwa na ushawishi mkubwa kwa watu. Lakini pia kuwa na uwezo wa kuongoza na kuhamasisha. Dalili nyingine, kupendwa na kuheshimiwa na watu. Dalili nyingine, kuwa na marafiki wengi wenye ushawishi. Dalili nyingine, kuwa na uwezo wa kuelewa na kuwasiliana na watu wa tamaduni tofauti. Yaani hata akija mtu tamaduni yao wao inaruhusiwa kufanya hivi, wewe kwako huoni kero. Utatafuta namna ya kuweza kuwasiliana naye na mkaendana vile vile sawa kwa sawa. Lakini pia dalili nyingine, kuwa na uwezo wa kutatua migogoro mbalimbali inayotokea tena kwa namna nyepesi sana. Lakini pia kuwa na uwezo wa kusaidia watu wanaohitaji, muhtajun, wale watu wa mayatima, wajane, masakin, fukara, wapenda kuwasaidia. Lakini pia kupenda sana shughuli za kijamii, mashule, kuhudhuria kwenye ujenzi wa mashule, mabarabara na mambo ya mayatima kushughulika nayo, mambo ya wajane, mambo ya kijamii, misiba na vitu kama hivyo. Lakini pia kuwa na uwezo wa kuanzisha na kuendeleza miradi mikubwa. Pia hii ni dalili ya mtu mwenye rohani, dalili ya mtu mwenye marohani, kuwa na uwezo wa kuanzisha na kuendeleza ama kuendesha miradi mikubwa mikubwa.